Endelea kuwapa mafunzo wale walimu washauri, kwa sababu kama tunavyojua mbinu nazo za udhalilishaji zinabadilika. Ukimpa leo hivi, mdhalilishaji anakuja na mbinu nyingine mpya. Kwa hiyo hilo limekuwa ni jukumu la kila siku, lakini tunaendelea kuliboresha zaidi, ili hata kama mtoto akiondoka anajua hili nimesikia hili. Lakini vile vile linaendelea kwa sababu wale wanafunzi ambao umeshawapa mara hii wanakuwa labda wameshamaliza skuli.
Takwimu za kesi linatuambia limepungua, lakini halijapungua kwa vile ambavyo sisi tunahitaji. Nguvu lazima tuzielekeze, mikakati lazima tuanzishe, tuhakikishe ule kupungua kwake inapungua mpaka 0% kabisa, kuwe hakuna. Hapo ndo tutasema sasa tumeweza kufanikiwa katika suala zima hili la kupinga vitendo vya udhalilishaji hapa Zanzibar.
Katika maeneo ya mjini tunaona ni yanatokea sana haya mambo kuliko hata huku vijijini.
Mafunzo haya na nahakikisha kuwa nitayapeleka katika skuli yangu ninayotoka na katika jamii yangu ninayoishi. Nashukuru sana serikali kwa kutuwekea mafunzo haya sisi vijana wa kike na wanafunzi kwa ujumla.